Inaonekana wewe ni mganga.
Ndio, hujakosea, nikuonyeshe manjonjo yangu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu.
Amen. Kile nilichokiona pale sio kiumbe cha kawaida.
Mimi mgeni hapa kijijini.
Hata hivyo unaonekana tu kwamba ni mgeni.
Mtoto mdogo huyu hawezi kunisumbua akili.
Inaonekana wewe ni mganga.
Ndio, hujakosea, nikuonyeshe manjonjo yangu.
Kweli huyu ni mganga.
Nadhani umeniona, ila kwa hiki kijiji, kwa shule hii ninavyoijua, huwa walimu hawadumu.
Lakini mimi simuogopi mtu, namtegemea sana Mungu. Maana siogopi mapepo ya aina yoyote, kwa maana Mungu yupo.
Shika sana maandiko ya Mungu, kwa hiki kijiji utashinda. Ila nakutakia kazi njema.
Mimi ni mgeni hapa kijijini.
Oh. Hata hivyo ndio unaonekana tu kama ni mgeni. Maana watu wa hapa kijijini wanajulikana, wanaeleweka. Kwa hiyo inaonekana tu hata kama hujawahi kumuona unajua tu kwamba
Hata mazingira hapa ndio maana mimi hata mazingira mimi mgeni. Kwa hiyo mazingira siyajui vizuri.
Sasa labda umeolewa na nani?
Nimeolewa na mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Kuna shule ya hapo chini, kuna shule nyingine ipo maeneo haya sasa sijajua anakuwa anafundisha shule gani.
Anafundisha wapi au ni shule gani? Maana shule hapa ziko nyingi.
Anafundisha shule ya msingi ya Sankwa.
Shule ya msingi ya Sankwa.
Asangwa.
Sankwa.
Asangwa ni sekondari bwana.
Maana Sankwa sio shule ya msingi ile.
Shule ya sekondari, labda kama ni mgeni nimeshindwa kujua.
Ile sekondari. Ni shule ya
Wewe ni tapeli siku hizi.
Hmm?
Wewe ni tapeli siku hizi.
Mimi?
Mwenyewe.
Jamani. Kwa mimi tapeli. Nimemtapeli nani?
Wewe umekuja nyumbani umemtapeli mdogo wangu kadai wewe ni chinga. Unampa kanda mbili hazieleweki. Wewe uchinga umeanza lini?
Yule ni mdogo wako yule?
Sitaki maswali mengi. Swali, kwa nini umemtapeli mdogo wangu?
Ndugu yangu, mimi niliuza zile kanda mbili original. Zimetoka kampuni ya China Mbeya.
Mimi najua kitoke Mbeya kitoke wapi. Wewe umekuja nyumbani ukajifanya chinga, unampa mdogo wangu unamfungashia, si umemuibiaje, hajaelewa, si umempa nini. Anakuja kuangalia nakuta nifananisha.
Au ni mwingine alikuja ndugu yangu?
Sikia nikwambie. Mimi nakupa siku mbili.
Ngapi?
Huo umeshamrudishia mdogo wangu pesa yake.
Kivipi unanitishia?
La sivyo nitakuja nikufanye kitu kibaya sana.
Kibaya mimi?
Mpaka utakuja kunilaumu katika maisha yako.
Ndugu zangu.
Gudi gudi.
Nimewasikia toka natoka pale, nasikia sauti zenu mkizungumza mambo ya mauzauza katika kijiji hiki.
Ah, wewe ni mchungaji?
Haya, yawezekana mimi mchungaji pia ni mwalimu mgeni katika kijiji hiki. Nina siku na wiki hizi mbili.
Unafundisha shule gani?
Shule ya Hasanko hapo chini.
Eh?
Mbona mnashtuka?
Baba, hujipendi?
Kwani kuna nini?
Wapi?
Hasanko hapo chini. Lakini pia nimesikia mazungumzo yenu mkizungumza mambo ya waganga, mambo ya waganga. Mganga hawezi kukusaidia kitu chochote ukiwa na imani ya kumwamini Mungu.
Umeaga kwenu lakini?
Akwetu nimeaga na nimemwomba Mungu kwamba anitangulie. Kwa hiyo ndugu zangu, sikilizeni niwaambieni.
Kikubwa ni kumwamini Mungu. Hata kijiji hiki nyie mkiwa na imani mnaweza mkakikomboa kwa maombi, kumuomba Mungu na Mungu anajibu.
Anyway, we mwelekeze kuhusu ile shule, hajui.
Yaani kwanza ile shule wanafunzi wachawi, wazazi magwiji, walimu wenyewe wengine wapo humo humo. Sasa unavyosema ile shule, yaani kwanza cha kukusaidia pale usiwe na rafiki wa kumwamini kwenye ile shule. Kusema huyu mwalimu au anakuja kwangu kunisalimia, baba, kama una familia itateketea, kama una mke sijui, yaani kila kitu kitaharibika.
Ila amini kwamba hakuna mchawi kama Mungu. Mungu ndiye mchawi aliyefanya mimi niwepo, yeye ndiye mchawi, maana ndiye aliyemuumba na mwanadamu huyo mnayemwita mchawi. Na kumbukeni maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Anyway,
Kwa hiyo ukimtegemea mganga umeshalaniwa, na ndio maana kijiji hiki kimelaniwa kwa sababu mnategemea mambo ya imani za kishirikina.
ngoja nikwambie ndugu yangu. Ehe. Ngoja nikwambie ndugu yangu, ile shule hata ukiingia chuoni kule utakuta mtu kichwa anatoa hivi kichwa. Umeona? Lazima kingine. Kwa vile wamesema wewe ni pastor una imani, haina shida, unaweza kutusaidia, unaweza kutusaidia.
Dada, habari? Katika kijiji hiki, kata hii, hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Bila shaka utakuwa wewe ni mgeni.
Ndiyo kweli mimi ni mgeni.
Umetokea wapi?
Kijiji cha karibu tu hapa.
Kuna sehemu naishi.
Kuna sehemu ninaishi, nipo na mume wangu.
Ah, wewe ni mke wa mtu eh?
Ndiyo.
Okay. Ndio maana sura yako kweli mimi sijawahi kuiona kabisa hapa kijijini, yani sijawahi.
Ni kweli. Maana hata hivi mimi mgeni, hata mazingira siyafahamu vizuri.
Oh, okay. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Hii mitaa kama unavyoiona, sisi ndo wenyeji wako. Mimi naitwa Kanivali.
Ah.
Natokea mitaa fulani hapo kati. Kwa hapa kuna mtu nimekuja kumsubiri hapa. Akasema nikute hapa.
Ah, sawa.
Karibu sana.
Asante.
Poa dada yangu, nakutakia safari njema.
Aya, asante, nashukuru.
MB, na mimi umefika.
Yes. Ndio.
Nahitaji umfuatilie Gobole. Umchanganye akili yake asielewe kitu chochote katika maisha yake. Maana anajifanya anajua vitu na anataka kunipanga. Nahitaji umchanganye asije akaelewa kitu chochote katika maisha yake. Unaweza ukaenda. Mtoto mdogo huyu hawezi kunisumbua akili.